Leo tutajifunza somo linaloitwa majina ya key. Kama unavyoona kinanda changu hapa, hiki kinanda kina batani nyingi, lakini hizi batani kitaalamu zina majina. Kila batani hapa unaoiona ina jina lake. Tutaanza kwa hizi batani nyeupe. Batani nyeupe majina yake yanaanzia C, na key C ni ile key nyeupe ya kwanza ambayo iko kabla ya batani mbili nyeusi. Kwa hiyo kwa mfano kwenye hiki kinanda batani mbili nyeusi ni hizi, kwa batani hii ya kwanza itaitwa key C. Baada ya key C kuna hii batani nyeupe ambayo iko katikati ya hizi batani mbili nyeusi inaitwa batani D. Baada ya D kuna E. Baada ya key E inafuata hii key F. Kwa key F ni batani nyeupe ambayo iko kabla ya hizi batani tatu nyeusi. Kwa kuna key F, baada ya key F inafuata key G. Baada ya key G inafuata, sasa hatuna key H. Kwa baada ya key G unaanza key A, key B, key C. Kwa mujibu wa kinanda chetu hiki, hii inayoanza ni C, inayokuja ni D, inayokuja ni E, inayofuata ni F, inayofuata ni G, inakwenda ni A, baada ya hapo B, baada ya hapo C. Kwa batani nyeupe tunakuwa tumemaliza kwa namna hiyo. Kwa hiyo hii ni C na hii ni C na hii ni C pia na hii hapa ni C pia na hii hapa pia ni C na hii hapa pia ni C. Hii hapa ni batani F na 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 hii hapa ni batani F pia. Kwa hiyo unaanzia C unaishia C, unaanzia C tena unaishia C. Kwa hiyo ni C D E F G A B C. Kutoka C unaanza tena C D E F G A B C. Kutoka C unaanza tena C D E F G A B C. Kutoka C tena unaanza C D E F G A B C. Sasa tunaanza majina ya hizi batani nyeusi. Batani nyeusi majina yake yanapatikana kulingana na majina ya hizi batani nyeupe. Kwa mfano, ukiwa unatoka kushoto kwenda kulia, majina ya hizi batani nyeusi zinaitwa sharp. Kwa mfano, kama hii ni key C, basi iliyoko mbele yake hii itaitwa C sharp. Kama hii ni key D, hii iliyoko mbele yake itaitwa D sharp. Kwa hiyo kwenye upande kama unatoka kushoto kwenda kulia, hii ni C, hii ni C sharp, hii ni D, hii ni D sharp, hii ni F, hii ni key F sharp, hii ni G, hii ni key G sharp, hii ni A, hii ni key A sharp. Kwa hiyo kwa upande wa sharp tuna C sharp, tuna D sharp, tuna F sharp, tuna G sharp, tuna A sharp. Lakini majina ya batani hizi nyeusi yanabadilika ukiwa unatoka kulia kurudi kushoto, hayaitwi sharp, yanaitwa flat. Kwa mfano, hii hapa ni key C, hii ni key B. Kwa hiyo kama hii ni key B, hii ya nyuma yake itaitwa B flat. Kama hii ni key A, hii ya nyuma yake itaitwa A flat. Kama hii ni key G, hii ya nyuma yake itaitwa G flat. Hii ni key E, kwa hiyo hii ya nyuma yake itaitwa E flat. Hii ni key D, hii itaitwa D flat. Kwa hiyo batani hii moja ukiwa unatoka kushoto kwenda kulia inaitwa C sharp, lakini ukiwa unatoka kulia kurudi kushoto inaitwa D flat. Hii batani hapo ukiwa unatoka kushoto kwenda kulia inaitwa D sharp, lakini ukiwa unatoka kulia kurudi kushoto inaitwa E flat. Kwa hiyo mtu atakwambia flat au sharp kulingana na uelekeo unakotokea. Asante kwa kutazama. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.